Mbavu. We Mbavu we. Mbona sikuelewi, njoo.
Ah.
Njoo kae hapa kwanza. Vipi, mbona sikuelewi muda wote na mawazo, unawaza nini?
Unajua dada, wewe acha tu. Sasa hivi mambo yamekuwa magumu sana. Sawa, ukizingatia hapa kodi imeisha. No, mwenye nyumba anadai kodi yake. No. Alafu kama wewe dadangu, hata mume wako amekukimbia kwa sasa. Sawa. Alafu mimi nipo hoi hai. Kwa nawaza sana wapi nitapata kibarua. Imradi tutoke na hizi ziki.
Hata kama mdogo wangu yule bwanangu kanikimbia, sio wewe ukae unawaza muda wote unajinamia, una raha au cheki na wenzio, yani wewe upo upo tu muda wote umeinama. Unajua mimi sipendi mdogo wangu wewe hivyo. Hata kama yeye kanikimbia, mwache aende.
Sipendi kuona vijana wenzangu wanapiga hatua, alafu mimi nabaki tu nipo hoi hai. Napenda na mimi nitoke kama wengine. Sawa, dada yangu nao ukae sehemu nzuri. Kuliko mimi nibaki kama hivi nilivyo. Kwa kweli sipendi. Ndio maana unaniona kila saa nipo na mawazo, nawaza jinsi gani naweza nikatoboa.
Na mbona leo umependeza hivyo, unaenda wapi?
Naenda tu mtaani hapa kutembea tembea, labda nitapata kibarua.
Haya sawa, enda katembee, lakini usichelewe kurudi.
Sawa dada, sitochelewa.
Sio tena unafika barabarani kwa wenzako unajinamia, unaanza kuwaza mawazo yako. Mimi sipendi.
Sitochelewa dada.
Haya.
Oh yeah. Ona pesa inafanya nteseke, ona pesa inafanya nikonde, ona pesa inafanya inafanya.
Kaka, kama unavyojua sijaenda chuo kwa sababu sina hela ya ada. Alafu kingine baba hana hela, mama naye ndo kama hivyo, hana biashara yoyote ya kufanya. Kwa hiyo nilikuwa nakutegemea wewe uweze kunisaidia.
Sawa mdogo wangu, nakuelewa sana, na kama unavyojua sina kazi, sina chochote kile, na kama unavyoelewa hapa kijijini, najua unanitegemea sana kwa sababu nilikuahidi. Usijali mdogo wangu, napambana sana kutafuta kazi, ila sasa na kazi yenyewe bado sijaipata, ila kwa sababu nilikuahidi, wewe nipambane, tafuta hata kazi yenyewe ili angalau nipate hata hela kidogo, ili tulipe hata kidogo, ili uendelee na masomo yako, kwa sababu hapa kijijini yenyewe kama hapa nyumbani mnanitegemea mimi mwenyewe. Umeona? Usijali mdogo wangu, tapambana kivyovyote vile kwa nguvu zangu zote ili nipate kazi uendeleze na masomo yako. Usijali, haya yote yataisha mdogo wangu. Ndio mimi nimesoma, wazazi wetu hawana uwezo, wote mnanitazama mimi. Naumia, sio kwamba si nafurahia unavyokaa nyumbani, naumia sana mdogo wangu, ila sasa tapambana kwa nguvu zangu ili uendeleze na masomo yako. Basi tuachane na hayo. Vipi huko nyumbani, mmeshapika?
Ndo kama unavyojua hamna chochote, yaani kiufupi mambo yani haeleweki.
Sawa, mimi leo kabisa sina hela yoyote hapa, ila kuna suruali yangu niliyovaa asubuhi ile niliyovua, kuna shilingi 5,000 kama 5,000. Basi naomba ukaichukue ili utumie shilingi 3,000, ibaki 2,000. Inawezekana ikawa akiba ya kesho, huwezi ukajua kesho kawaje. Sawa mdogo wangu.
Kaka, 2,000 kwa ajili ya kesho, ina maana mna hela nyingine kwa ajili ya kesho?
Ndio ninavyokuambia huwezi kujua, na hapa sina hela, imetoka mihangaiko yangu yote, ila kwa sasa sina chochote kile. Akiba yangu ndio niliweka kama hiyo. Basi kafanya hivyo mdogo wangu.
Aya, Sawa, ngoja niondoke.
Oh yeah. Ona pesa inafanya nteseke, ona pesa inafanya nikonde, ona pesa inafanya. Ona pesa inafanya nteseke, ona pesa inafanya nikonde, ona pesa inafanya.
Hivi mpenzi wangu, utaishi haya maisha mpaka lini lakini? Kwani usiwe unatoka ukaenda kujishughulisha mtaani, ukamsaidia labda fundi kubeba matofali na vitu vingine kuliko kuishi haya maisha?
Najua mpenzi wangu, hali tunaopitia sasa hivi ni ngumu sana, lakini naomba uvute subira, labda Mungu ataita hali zake, nikapata kibarua sehemu nikafanya tukapata chochote kitu. Lakini mimi kwa elimu yangu sio mtu wa na kuomba vibarua. Mimi nataka kazi ambayo na elimu yangu na fani yangu, naona sio nikafanya vibarua vya mtaani.
Sawa, lakini mimi mwenzako nina shida mpenzi wangu. Kama unavyojua mamangu ni mgonjwa, alikuwa anahitaji 200,000 haraka haraka ili nimpeleke hospitali.
Kwa hali yangu jinsi ilivyo kwa sasa, sina kazi yoyote. Hivi unavyofikiria hiyo 200,000 mimi nitaitoa wapi ili nikupe wewe ukafanye matibabu ya mama? Hebu niambie nitaitoa wapi hiyo 200,000 kwa sasa? Ila sina jinsi, itabidi nihangaike huku na kule. Saa ingine naweza nikaipata hiyo 200,000 au nikapata kibarua kinachoweza kukizi kupata pesa ili nikupe ukafanye matibabu ya mama.
Oh yeah. Ona pesa inafanya nteseke, ona pesa inafanya nikonde, ona pesa inafanya. Ona pesa inafanya nteseke.
Ndugu yangu, unajua mimi nimechanganyikiwa sana mpaka hivi nashindwa kuelewa yule ndugu yetu mwingine yupo wapi, maana na wasiwasi sana, labda mizimu ishamchukua.
Ni kweli, ila sasa ndio ndugu yetu ameshapotea moja. Sasa tutafanyaje? Na kama ameshachukuliwa na mizimu, tungesikia kwamba amefariki. Je, nimeenda kwa mara kibao, sijasikia amefariki au la? Maana nimeuliza, wananiambia hayupo ndani sasa, karibani wiki sasa tatu hayupo.
Swala la mizimu alinaga mambo ya msiba, utasikia shwa shwa, mizimu ishambeba.
Au ulikuwa unaonaje? Kwa sababu unavyo unasema kwamba mizimu imeshamchukua, na kama imemchukua kwa sababu masharti tumeyakosea masharti, basi na sisi tutafuata hivyo hivyo. Wewe ulikuwa na ushauri gani?
Mimi ninavyoona turudi kwenye mizimu.
Mimi ndugu yangu, kichwa kinawaka moto sana, na pia mimi mpaka kwenye mizimu sasa hivi naogopa sana. Mmoja wetu tayari ashapotea, masharti tushakosea. Mimi naogopa sana, ila mimi nakushauri kitu kimoja, kama utalikubali, nachokuomba tusiende kwenye mizimu, tutafute mganga tukaangalie kule. Najua tumebakisha wiki mbili tu, kama unalielewa. Mimi hapo sina ujanja tena, mimi nakusikiliza wewe sasa.
Hivi unavyofikiri tukienda kwa mganga tutafanikiwa kweli?
Kwa mganga ni imani tu, kama tulivyoenda kwenye mizimu tukawa na imani na mzimu, na basi kwa mganga tuwe na imani, tutafute mganga alipo.
Basi sawa.
Ona pesa inafanya nteseke, ona pesa inafanya nikonde, ona pesa inafanya. Kuna Muda minalia, kuna muda minafurahi, iki kipindi cha kumia, natamani ntokwe uhai. Wapo matajiri wanatesa, hizi pesa ndagu zinachosha. Wapo majambazi wanateka, yani kisa pesa wanaua. Pesa, pesa, wenzangu wanatesa, tesa. Pesa, pesa, wenzangu wanatesa, tesa. Oh, kumbe pesa haifati lugha, haijali kabila. Ona mbavu walivyoteseka, kamua kuwa mwanga. Kuna muda inabidi kuelewa, yani sio kila neno ushauri wa kushika. Ona Mr. Fashion kapata zeshen kwa viji mambo mambo vya kuiga. Ndagu, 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 ndagu.
Ndugu yangu Bwana Thomas.
Ndio.
Sisi bwana tulikuwa marafiki watatu na tulikubaliana kutokana na hali ya ugumu ya maisha, tukaona bora tukatafuta utajiri na utajiri wenyewe tuupate kwenye mizimu, na tukaenda kwenye mizimu ili mizimu itusaidie kupata utajiri, na mizimu ikatoa masharti kwamba kati ya sisi watatu mmoja wapo inatakiwa kufa ili sisi tupate utajiri. Tukashauriana na wenzangu tukakubali. Baada ya kurudi nyumbani, kila mmoja aligoma kufa. Naona. Na kule mizimu ilitugea masharti kwamba isipite wiki 3 tuwe tayari tushakubaliana. Lakini mpaka hivi sasa ninavyokuambia, mmoja wetu katika sisi watatu hatumuoni alipo wapi, wiki 3 sasa. Naona. Na mimi hapa naingia na wasiwasi sana. Je, sisi tuliobaki itakuwaje? Kwa hiyo rafiki yangu Thomas, naomba unisaidie kwa hili.
Mimi nimekuelewa Bwana Mbavu. Ila hilo ni tatizo. Ila sasa nahisi itakuwa si tatizo sana kiupande wangu. Kama unavyojua, nina mjomba wangu yule Kipalala, nahisi anaweza akawasaidia hili tatizo. Maana yeye kuhusu mizimu ni kama marafiki zake. Utakuta mtu mmoja anapiga stori kama tunavyoongea mimi na wewe hapa. Hivyo tunaweza tukaenda, nadhani atakusaidia.
Basi sawa.
Tuongozane.
Ona pesa inafanya nteseke, ona pesa inafanya nikonde, ona pesa inafanya. Kuna muda minalia, kuna muda minafurahi, iki kipindi cha kumia, natamani ntokwe uhai. Wapo matajiri wanatesa, hizi pesa ndagu zinachosha. Wapo majambazi wanateka, yani kisa pesa wanaua. Pesa, pesa, wenzangu wanatesa, tesa. Pesa, pesa, wenzangu wanatesa, tesa. Oh, kumbe pesa haifati lugha, haijali kabila. Ona mbavu walivyoteseka, kamua kuwa mwanga. Kuna muda
Shoga yangu, chota maji haraka haraka tuondoke. Mbona unachota kama vile hutaki?
Ipo wapi kuvuta ikamba kazi rahisi? Njoo vute wewe.
Shoga yangu, hata kama sio rahisi ndo chote maji nusu. Fanyege haraka tuondoke hapa, muda umeisha.
Wewe unaona mimi nacheza hapa. Njoo jaribu kuvuta ikamba kama utaweza.
Hivi shoga yangu, ngoja nikuulize. Hivi mdogo wako alipataga kazi?
Mdogo wangu kazi hajafanikiwa kupata, lakini yupo kwenye harakati za kutafuta.
Kwa vile hajapata kazi, ila mi naonaga bora umshauri mdogo wako atafute hata vibarua vya kulimalima ajipatie kipesa, shoga yangu, maana sio vizuri kukaa nyumbani bila kazi.
Mdogo wangu hajajiweka nyuma nyuma sana, ila kazi naamini atapata. Utafikia muda kazi atapata mdogo wangu na atafanya kazi. Asa ukawa unajadili mdogo wangu kapata kazi au hajapata kazi, mpaka umetoka kuja kuniuliza kisimani. Mimi naamini mdogo wangu kazi atapata.
Shoga yangu, mi nimekuuliza tu, maana sio kwa kukaa huko nyumbani. Takiwa afanye kazi na yeye ajishughulishe kama wengine wanavyojishughulisha, wanapambana na maisha.
Sasa nataka mdogo wangu kaa nyumbani, wewe unaumia nini mpaka uje kisimani uje uniulize habari za mdogo wangu? Hapa tumekuja kuchota maji, hatujajua habari za mdogo wangu. Tuchote maji twende nyumbani. Mdogo wangu mwache tafute kazi, na kazi na amani atapata mdogo wangu kazi.
Haya shoga yangu, basi chota maji tuondoke, maana muda wenyewe ushaisha huu.
Chukua ndoo yako sogeza huko bwana, kila sana ongelea mdogo wangu mdogo wangu. Toa ndoo yako nijaze.
Haya shoga yangu, ngoja nitoe basi, jaza na hii tuondoke.
Ona pesa inafanya nteseke, ona pesa inafanya nikonde, ona pesa inafanya. Ha, kuna muda minalia, kuna muda minafurahi.
Mjomba,
Iki kipindi cha
huyu hapa ni rafiki yangu, tulisoma wote shule ya sekondari, ila nilimzidi kidato kimoja. Kwa sasa ana matatizo na aliniambia kwamba alikuwa yuko na marafiki zake watatu na yeye mwenyewe ndo watatu, walikuwa wanatafuta utajiri. Sasa wakaamua waende kwa mizimu ili wakasake huo utajiri. Wakafanikiwa kwenda hadi kule, lakini kilichotokea mjomba ni kibaya sana, kwa sababu waliambiwa utajiri watapata, lakini wakaambiwa na mizimu masharti mwenzao mmoja afe kati ya watatu wale, hivyo waliobaki wapate huo utajiri. Lakini baada ya kukaa wenyewe kushauriana, wakaona kwamba kila mmoja sio sahihi kufa, hivyo walivyorudi kwa mizimu wakaambiwa kwamba watakufa wote, chini hapo auliwe mmoja. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda na mambo yanazidi kuwa magumu, kwa sababu mwenzao mmoja amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Hivyo alivyonielezea hivyo, nikaona bora nimlete hapa, unaweza ukamsaidia mjomba.
Kijana, mbona unakuwa na tamaa kiasi hicho? Hata kama ulikuwa unahitaji utajiri, lakini sio kwa njia hizo. Mbona kuna njia nyingi tu za kupata utajiri. Hata ungekuja kwangu ningekupatia utajiri kuliko kwa kumwaga damu. Maanake kuna kafara za wanyama, za mazao na vitu vingine.
Mjomba, naomba unisaidie.
Sawa. Nimekutizama kwa jicho langu la tatu. Nimeona kifo chako kiko ndani ya wiki hii.
Mjomba, naomba unisaidie.
Naweza kukusaidia, lakini sio kwa leo. Unabidi uende alafu urudi.
Mjomba, ushasema kwamba kifo changu kipo ndani ya wiki hii. Sasa bora unisaidie.
Tommy.
Naam mjomba.
Mpeleke rafiki yako akaoge, alafu kisha nije kumchanja dawa ili aweze kuepuka kifo.
Ona pesa inafanya nteseke, ona pesa inafanya nikonde, ona pesa